Naam, mtazamaji, karibu katika sehemu ya pili ya kipindi cha Baragumu ambapo ni sehemu tunayokuwa na majadiliano, na majadiliano haya ni kutoka katika mada tofauti tofauti au kutoka kwa wadau tofauti wa Channel 10, na hivi leo tuko na shirika la Posta Tanzania, na hawa wamebeba mada inayosema ulipaji wa masanduku ya barua na huduma za EMS, duka mtandao, kipepeo na Swiftpack. Yote haya tutayajua wakati wakizungumza utofauti wake, lakini ni huduma za aina gani ambazo wanazitoa katika jamii hii. Karibuni sana katika kipindi chetu.
Asante sana.
Asante sana.
Kwa kwanza, tungependa kwanza tupate salamu kutoka shirika la Posta Tanzania, namna ambavyo mnaendelea hasa katika ulimwengu huu wa kidigitali.
Asante sana. Sisi kama shirika la Posta Tanzania, kwanza nikisema posta unaitikia delivers better. Posta, hapo tumesalimiana.
Delivers better.
Hapo ni sawa sana kusema good morning au habari za asubuhi.
Kwa hiyo nikija pale ofisini ndio hivyo tu. Sasa
Unataja tu.
Posta
mimi mtu angeniambia posta ningebaki namshangaa.
Wewe unasema tu delivers better.
delivers better.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ndo salamu yetu sisi. Ndio, sisi kama ambavyo umetutambulisha, mimi binafsi naitwa Ferdinand Kabyemela, ni mkurugenzi wa masoko na mauzo shirika la Posta Tanzania. Nimeambatana na mwenzangu.
Elia Madulesi, mkuu wa mambo ya posta kimataifa. Posta ni shirika mtambuka, manake linawasiliana na posta zingine duniani kwenye nchi 192. Na hiyo maana yake nini? Kwamba si tu ndani, ukiona posta hapa, ukienda Marekani, ukienda Uswisi, iko posta. Na sasa hili ni dawati linalofanya maunganisho kati ya Tanzania na nchi zingine, kwa sababu dunia sasa ni kijiji.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana unaona kuna hichi kitengo naunganisha watu, vitu na biashara.
Sawa sawa. Kuna mtu anaweza akatusikia shirika la Posta Tanzania na hivi nilikuwa nishaanza kugusia ulipiaji wa masanduku ya barua, anaweza akajiuliza hivi bado barua bado zipo zinatembea kwenye shirika la Posta kutoka sehemu moja kwenda nyingine?
Asante.
Kiukweli ndugu mtangazaji, kwa faida tu ya wanaotutazama, mawasiliano ya barua hayajawahi kufa na hayatowahi kufa, hayatoweza kufa, kwa sababu hata hii teknolojia ambayo tunajivunia sasa hivi, wale wenyewe waliotuletea bado wanaandikiana barua. Na kitu ambacho kimeweza kusaidiwa na teknolojia ni kurahisisha tu mawasiliano, lakini sio kureplace zile njia za mawasiliano. Kwa hiyo nyaraka bado zinahama au zinasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ndio.
Nitoe mfano tu, kimfano ndugu mtangazaji, unaponunua kiwanja pale ambapo Wizara ya Ardhi inataka kukumilikisha, inapokupatia hati, hakuna hata siku moja hati ambayo imetumwa kwenye email. Natumaini huo ni ukweli, hata wewe mwenyewe unakubali. Hati lazima itakuja kwako physical document. Kwa ile physical document bado inatakiwa kusafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na hapo ndipo shirika la Posta tunapokuja katikati kuhakikisha kwamba ile physical document inahama. Lakini sasa, ndugu mtangazaji, kwa faida tu ya watazamaji ni kwamba shirika la Posta limesha kuwa na limebadilika, limetoka kwenye kuwa lile shirika ambalo linategemea kusafirisha barua tu.
Yeah.
Shirika la Posta tunasafirisha barua, tunasafirisha nyaraka zingine tofauti tofauti, tunasafirisha vifurushi vidogo vidogo na vikubwa, vipeto, lakini vile vile shirika la Posta linasafirisha mpaka mizigo mikubwa. Leo hii kama wewe unataka kuhama kutoka Dar es Salaam kwenda mkoa mwingine, shirika la Posta tuna nyenzo zote za kukusafirisha wewe, ukatuambia tu mizigo yangu mimi ni hii hapa, sisi tukaifunga, tukaisafirisha na tukakufikishia upande ule, upande wa pili ambapo wewe unaenda. Wewe ukiwa umerelax kabisa au ukiwa unaendelea shughuli zako, unatuambia tu nyumba namba fulani, sisi tutafikisha mizigo pale, utatuelekeza tukupangie vipi, basi wewe ukaendelea na maisha mengine.
Na mizigo yako inaenda. Sawa sawa. Labda tuendelee kumsikiliza hapa mkuu wa masuala ya Posta kimataifa, labda katika majukumu ya shirika hili.
Asante mtangazaji na mnaotutazama.
Kwa sababu wewe ni wa masuala ya posta kimataifa, lakini nafikiri na kitaifa pia yapo, kwa hiyo utachanganya yote.
Sawa kabisa. Tunaposema posta kimataifa, haiji tu kimataifa, inaanza kwanza ndani. Ndio maana nimeambatana na mwenzangu hapa. Tunapohudumia Watanzania, kuna huduma ambazo wangependa kupata. Tuseme watu wanasafirisha mizigo, watu wanaagiza mizigo kimataifa. Sasa hivi kwa sababu ya maendeleo ya teknolojia, mtu amekaa, anaingia kwenye mtandao, anaagiza vitu, lakini kama unavyofahamu lazima kuwe na namna ya urahisi au uhakika. Sasa shirika la Posta ni moja ya wadau wa uhakika wanaokuunganisha wewe na dunia.
Mtu anapopeleka vitu vyake tuseme labda Marekani, lazima kuwe na mdau au mtu ambaye anaunganisha kati ya kile kilichotoka Tanzania na kule Marekani.
Mm.
Nitakupa mfano mmoja.
Mm.
Sisi tunapokea vitu kutoka Kigoma, vinataka kwenda labda Seattle Marekani.
Ndio.
Lakini kule Marekani Tanzania posta haipo, lakini iko posta ya Marekani.
Mm.
Na kupitia Umoja wa Posta Duniani ambao sisi Tanzania kama nchi ni mwanachama, na posta ya Tanzania ndio tunaita shirika lililopewa dhamana, kwa Kiingereza wanaita designated operator, yani limekasimiwa madaraka na serikali ili kutoa huduma kwa wananchi za ndani na nje za posta.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukifika Marekani, sisi tuna lugha moja, tunaongea kupitia Umoja wa Posta Duniani ambao una wanachama nchi 192.
Mm.
Tunaongea lugha moja.
Mm.
Kwa hiyo kinachofanyika posta ya Tanzania, mifumo yake imetengenezwa kwa namna ambayo kule Marekani, Uingereza, ukienda Uswisi, ukienda nchi yoyote unaikuta.
Ndio.
Ndio maana mtu anayefanya kazi posta ya Tanzania anaweza kufanya kazi posta yoyote duniani. Kwa hiyo nini maana yake? Maana yake ni kurahisisha mabadilishano ya zile huduma na kuweza kuhudumia. Kwa hiyo mimi nikikipokea kifurushi hapa, nikikipeleka kwenye ndege, kikifika uwanja wa ndege Marekani, kinapokelewa na posta ya Marekani, kinafanyiwa kazi kama kinaenda tuseme vijijini au mitaa ya wapi, smoothly.
Mm. Ina.
Kwa hiyo hayo mahusiano yanatengenezwa kupitia Umoja wa Posta Duniani, na hili dawati ndio linahusika na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo tunapotoa huduma ndani tunarahisisha pia nje. Mwingine anaweza akatoa huduma ndani, lakini kule nje hana mtu ambaye anaweza kufanya. Ndio maana unaona watu wengine wakati mwingine wanapata shida, wanatapeliwa. Mtu anasema nimeagiza vitu vyangu havijafika, lakini trusted, yani posta ni wa uhakika.
Mm.
Utaagiza vitu vyako vitakuja, vikifika hapa Marekani wenyewe wanaweza wakapokea tu. Wakishapokea wanasafirisha, lakini ikifika hapa iko mikononi mwa posta ya Tanzania. Kama ni Karagwe, kama ni Ngara, kama ni wapi, tunafikisha. Kwa nini? Kwa sababu tuna mahusiano ya mabadilishano.
Mm.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ina maana kati ya nchi hizi ulizozitaja 192 mmeunda kama mtandao.
chini ya Umoja wa Posta Duniani ambayo ni tunasema ni UN organ, yani ni chombo cha Umoja wa Mataifa kinachoshughulika na maendeleo ya posta.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kila mara kunaboresha mifumo, mawasiliano yakibadilika, maendeleo yakitokea.
Mm.
Unajua posta wengi hawajaielewa vizuri, ndio maana tumefika hapa ili Watanzania waweze kuelewa kidogo, kwa sababu tunaongea kitu kimoja.
Ndio.
Ndugu yangu amesema bado tunafanya biashara, bado tunatoa huduma, na akasema posta haiwezi kufa wala barua na boksi haliwezi kufa.
Ndio.
Kwa nini?
Mm. Mm.
Kwa sababu posta ni chombo cha kijamii, wanaita social entity, yani inabadilika kutokana na watu wanavyobadilika.
Mm. Ndio.
Teknolojia ni kiwezesho, tunaita a tool, yani inakusaidia kutoa zile huduma vizuri kwa urahisi baada ya mabadiliko, na sio imesimama, inaishi sawasawa na watu wanavyoishi, inabadilika sawasawa na watu wanavyobadilika. Kwa hiyo ukisikia sasa hivi kuna mabadiliko, ujue na posta inabadilika.
Mm.
Sio inabadilika, iko mbele actually. Sasa ili tuweze kuweka sawa, ndio maana tumekuja ili watu watusikie kwamba posta ipo, itakuwepo na iko vizuri sana.
Okay. Mm.
Sasa hivi kwa mfano tunaongea digital. Digital ni wimbo wa dunia.
Yeah.
Kupitia Umoja wa Posta Duniani kuna mikataba inabadilika, kuna mambo namna ya kufanya zile kazi, tunatengeneza namna ambayo kila mtu sasa anaweza kuhudumiwa kwa urahisi na kuna kuwa na muunganiko wa urahisi.
Mm.
Kwa sababu nini?
Mm.
Tunaishi kama kijiji.
Ni sawa sawa. Je, mnafikiwa kiurahisi? Ninawaza wakati mimi nakuwa enzi hizo, yaani ulikuwa unakuta maeneo ya posta mpaka ulikuwa unayajua, yani kwamba nilisoma Mwanza, najua nikishaandaa barua zangu siku ile ya kutoka shule, unajua na posta naenda sehemu fulani. Sasa hivi kidogo naona kama sizioni, labda kwa hili mnalielezeaje ili wale ambao bado wanahitaji huduma waweze kujua upatikanaji wenu?
Kiukweli tunafikiwa kirahisi, na katika halmashauri 196 zilizopo nchini Tanzania bara na visiwani hakuna hata halmashauri moja ambayo hatupo.
Mm. Mm.
Tuna ofisi kwenye kila halmashauri. Kama hakutokuwa na ofisi ya posta kabisa, kama ofisi ambayo inamilikiwa kwa jengo na posta, utakuta kuna wakala wa posta.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa 90% tupo sisi wenyewe, yani ofisi zetu ambazo tunazimiliki wenyewe sisi Shirika la Posta Tanzania Majengo yetu yako pale, wafanyakazi wetu kama ambavyo imefahamika tangia kule nyuma, wenye uzoefu, wenye weledi wako pale tayari kwa kukuhudumia.
Mm.
Lakini sasa kama ambavyo ametoka kuelezea mwenzangu, posta inabadilika kulingana na watu wanavyobadilika na maendeleo ya teknolojia. Sisi sasa hivi posta tunasema posta sio mpaka utufikie. Posta iko kiganjani mwako.
Okay, safi sana.
Kwenye simu yako ya smartphone, ukienda ukiangalia kwenye Play Store au kwenye App Store, ukidownload application inaitwa Posta Kiganjani, huduma zote za posta unazipata.
Ndio.
Hizi zote tunazotaka kuziongelea leo, sanduku la barua, EMS,
Na ndio maana nimechokoza, nataka kujua kidigitali mmeendaje, kwamba lazima tuje physical ama kuna namna nyingine.
kidijitali. Hapana, hapana, tumeshatoka huko. Yaani ukija physical itakuwa ni kwamba umefikia hatua ya mwisho kabisa lakini kiuhalisia wewe ni moja kwa moja kwenye Posta Kiganjani unapata huduma zako zote, kila kitu pale unamaliza.
Sawa sawa. Kwa hatua ya mwisho, yes.
Unataka sanduku la barua, utafanya application mule. Unataka kulipia sanduku lako, labda wewe ni mmiliki, utaangalia mule control number yako utaipata, utafanya malipo. Sijui wewe ni mpangaji kwenye nyumba ya shirika la posta au kwenye kiwanja cha shirika la posta, utapata ankara yako mule. Unahitaji huduma za kubadilisha fedha, utaangalia viwango vya kubadilisha fedha ndani ya Posta Kiganjani, na huduma zingine nyingi kama ambavyo nimeelezea za usafirishaji, za nini, zote ziko mule ndani ya Posta Kiganjani.
Sawa sawa. Basi sasa tukiingia kwenye mada yetu ya leo, tunasema ulipiaji wa masanduku ya barua. Tuanze na eneo hili kwanza.
Ndio.
Kwa nini mmekuja na mada kama hii, kwamba kumekuwa na kusuasua katika ulipaji au mnataka kuonyesha utaratibu wa namna unavyopaswa mtu kulipa? Karibu.
Sawa sawa. Nakushukuru. Tumeamua kuja kuwakumbusha wananchi na watumiaji wa huduma za shirika la posta kuhusiana na ulipaji wa sanduku la barua kwa sababu kwanza tunawakumbusha kwamba shirika la posta huwa haliuzi masanduku ya barua.
Ndio.
Shirika la Posta Tanzania linakodisha masanduku ya barua. Yaani sanduku la barua unapopewa, kwanza samahani nikuulize, wewe una sanduku la barua?
Nilikuwa nalo, lakini hata sijui nini kilitokea hapo katikati.
Ehe. Okay, sawa. Sasa kilichotokea hapo katikati ni kwamba yaani hicho kilichotokea hapo katikati ndio sababu ya sisi kuwepo hapo, ili
Ndio kinachofanya tuje.
Okay.
kukiondoa hicho kilichotokea hapo katikati.
Sawa sawa,
Kwa hiyo sasa tunachofanya leo ni kuwakumbusha kwamba lile sanduku tumekukodisha. Na kama tumekukodisha, ni jukumu lako kuhakikisha kila mwaka kama ambavyo unalipa kodi ya vitu vingine, unalipa ankara zako za vitu vingine na sanduku la barua.
Okay. Haya, mnatuongezea nani majukumu Januari. Sawa sawa, twende.
Ehe. Kwa hiyo kwenye Januari wakati unaweka ile listi yako, maana yake utaweka na listi ya sanduku la barua. Kwa sababu sanduku la barua tunafahamu ni kiungo muhimu sana cha mawasiliano. Ndio maana huwezi kusajili biashara, huwezi kusajili NGO, huwezi kusajili taasisi yoyote ya kidini ya nini, hata taasisi za serikali ikianzishwa, cha kwanza ni sanduku la barua. Mheshimiwa Rais amezindua wizara mpya kwenye baraza hili jipya la mawaziri, Wizara ya Vijana.
Yeah, vijana.
Kitu cha kwanza walichofanya ilikuwa ni kupata sanduku la barua, kwa sababu ile ndiyo identity, ile ndiyo anwani inayowawezesha watu kuweza kuifikia, kwa sababu simu inaweza ikawepo, lakini ni lazima watu watatuma barua, watatuma mizigo, na jinsi ya kufikia ni sanduku la barua.
Okay.
Kwa hiyo lile sanduku la barua, jinsi ambavyo ulifuata taratibu ukamilikishwa, likasajiliwa kwa jina lako, vile vile ni jukumu lako kuhakikisha una maintain au unajihakikishia umiliki wake kwa kulipa zile ada za kila mwaka. Kwa hiyo inapofika kipindi cha kulipa ada ya sanduku la barua, usipolilipia ile sanduku, sisi kama shirika la posta na kama taasisi inayofanya biashara tutaliuza kwa mtu mwingine. Sasa imagine barua yako wewe inatoka kwako inaenda kwa mtu mwingine.
Inaenda kwa mtu mwingine.
Maana yake hapo tayari tumeshasababisha mawasiliano yakatike au taarifa zisifike sehemu fulani. Kwa hiyo sisi tukasema kabla hatujafika huko, hem tuwakumbushe kwanza wananchi. Wewe una taarifa zako nzuri, leta head yako, barua yako ukiandika pale PO Box ngapi ngapi, kumbe sanduku si tulishauza kwa mtu mwingine. Unamwandikia yule anakujibu, majibu hayafiki kwako, yanaenda kwa mtu mwingine.
Yeah, napata.
Unasema, mbona niliandika barua, kwa nini hivi vitu havijanifikia au kwa nini sijapata majibu? Kumbe lile sanduku sio la kwako, tulishaliuza kwa mtu mwingine. Kwa hiyo sasa tunatumia wasaa huu kuwakumbusha wananchi, jamani, wewe mmiliki, hebu lipia sanduku lako la barua. Na sio lazima ufike kwenye ofisi za posta.
Ndio.
Kama ambavyo nimeeleza, tuko kidijitali, Posta Kiganjani inakuwezesha kufanya hayo yote. Utapata taarifa zako. Kwanza utaona kwamba hili sanduku ni la kwako au sio la kwako.
Yeah.
Lakini kama ukishaona kwamba ni la kwako, maana yake utaweza kuona control number yako uweze kufanya malipo.
Pia.
Lakini vile vile Kama ukiona taarifa ziko tofauti, maana yake utakuwa katika nafasi ya kuweza kurudi kwenye ofisi zetu kwamba jamani, hili sanduku mbona ni la kwangu na ninaona usajili umeandikwa jina la mtu mwingine, hebu naomba taarifa hizi tuzirekebishe, na sisi tutafanya hivyo mara moja.
Ndio.
Umeona?
Mm.
Lakini sasa kwa hapo hapo kwenye hii kampeni ya kuwakumbusha, lakini vile vile tukaja na slogan yetu yasema tufunge, funga mwaka fungua sanduku, tukimaanisha kama ambavyo tunasema kwamba sanduku la barua ni utambulisho wa mtu.
Yeah.
Kama mimi nilivyotaja jina langu Ferdinand Christian Kabyemela, PO Box 8123 Dar es Salaam, hapo utambulisho umekamilika.
Mm.
Kwa hiyo tujivunie kuwa na anwani iliyo kamili ambayo inahusisha pia sanduku la barua.
Okay.
Kwa hiyo watazamaji wanaotuangalia watumie fursa hii kuweza kujipatia masanduku ya barua pia.
Mm. Kama nimekupata vizuri, ina maana hii tuseme kodi ya sanduku la posta unailipa kwa mwaka, labda na gharama zake zikoje?
Ndio, ndio. Gharama
Na huwa mnatuma hata zile reminders, yani kuwakumbusha watu kwamba muda umefika wa kuweza kulipa?
sawa sawa. Gharama kwa mtu mmoja mmoja ni shilingi 20,000 Tanzania nzima na shilingi 25,000 kwa wale wenye masanduku ya barua yaliyoko Posta Kuu ya Dar es Salaam pale mtaa wa Azikiwe.
Eh,
Pale sanduku ni shilingi 25,000. Lakini sehemu nyingine yoyote Tanzania ni shilingi 20,000 kwa mwaka mzima.
20,000.
Kwa hiyo kwa mwaka mzima lile sanduku unalimika shilingi 20,000 tu.
Mm.
Lakini hizi bei zetu zinaenda zinapanda kulingana na taasisi, biashara, kama ni taasisi ya serikali, ni wizara, ni agency yoyote, gharama zinaenda zinatofautiana, lakini gharama zetu zinaanzia shilingi 20,000 mpaka 300,000 kulingana na category ambayo wewe umeangukia.
Mm. Mm.
Lakini gharama hizi zinalipwa mara moja kwa control number ambayo ukikamilisha usajili utapewa control number, unalipia, basi baada ya hapo tutakupatia kafunguo kako kale, unakuwa na wewe una nini wanasema una funguo ya sanduku, wewe unakuwa unatembea nako unaonyesha, jamani, funguo yangu na mimi hii hapa.
Unakuwa umepewa. Mm. Unafungua tu kuja kuangalia. Mm. Sawa sawa. Basi hapa tukirudi sasa kwa mkuu pale wa masuala ya kimataifa, labda ni kwa namna gani sasa mnaendelea kuboresha ili kuendelea kuwafikia watu wengi zaidi katika matumizi haya ya masanduku ya barua? Kwa sababu nimeona posta hapa, kwa mawazo yangu uliposema tu posta bei ni tofauti, nimewaza kwamba kuna ufinyu, kwa hiyo kama kuna gombaniwa fulani, kwa mawazo yangu, labda tutasikia sasa kutoka kwa mkuu wa masuala ya kimataifa hapa.
Asante mtangazaji. Mwenzangu ameshasema kuhusu maboksi na pengine kuna swala hili la niongezee hapa kuhusu swala la kuhuisha taarifa.
Mm.
Kwenye kampeni yetu hii tumelenga pia uhuishaji wa taarifa.
Mm.
Umeongea habari ya masuala ya kidijitali.
Mm.
Mwenzangu ameeleza vizuri kuhusu posta kiganjani, manake tayari posta unatembea nayo.
Ndio. Mm.
Sasa ni maamuzi yako. Tunatoa wigo mpana kadri dunia inavyopanuka, tunatoa wigo mpana kwa wateja wetu kwamba mteja halazimiki kuja, lakini unajua tunahudumia vizazi tofauti.
Mm.
Kuna mteja anafurahia akiwa na funguo yake aje, kuna mteja yuko bize, alikuwa Dar es Salaam, anataka hata kama sanduku lake liko Dar es Salaam apelekewe labda mzigo wake somewhere. Zamani kulikuwa na kitu kimoja kinaitwa messenger kaleta bara.
Mm.
Sisi tuliozaliwa zamani, najua wewe unaweza ukawa ni kizazi hiki ambacho hakusikia huo wimbo, lakini ni kwamba kidijitali sasa, maana yake kupitia simu yako ya mkononi, kupitia uhuishaji wa taarifa, kuna watu wanapoteza maboksi yao, si kwa sababu hawakutaka kulipa, ila kwa sababu hatuna taarifa zao, labda taarifa walizoweka simu wamebadilisha.
Eh, niliusikia. Eh, yeah.
Kwa hiyo tunasema huisha taarifa zako ili tukufikie popote ulipo kidijitali.
Mm.
Ndio hicho ambacho umeuliza kwamba mnafanyaje sasa.
Yeah.
Tunataka tuwe na wigo mpana wa kumpa huduma mwananchi bila kumlazimisha kwamba njia hii. Tunasema si lazima uje, lakini ukitaka kuja option ipo, tunatoa pia.
Mm.
Tunataka mtu apate huduma kwa viwango vya kimataifa, kwa maana ya kwamba unyumbufu sasa ni mkubwa.
Yeah.
Kupitia teknolojia tunaweza kufanya mambo katika mawanda tofauti tofauti, ili tu kwamba mteja wetu ajisikie kwamba ni sehemu yetu, kwamba si tu tunachotaka, anachotaka sisi tunatekeleza.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo sasa unaona tunapokuja kwenye teknolojia tunasema kimataifa tunaleta vitu kwenye mtandao, lakini kama hatuna taarifa zako hatuwezi kukufikia kirahisi.
Mm.
Ndio maana mwenzangu amesema hii ni kampeni muhimu.
Mm.
Funga mwaka, fungua sanduku.
Sawa sawa.
Asante.
Na labda hapo hapo ukaendelea kidogo kwenye masuala ya huduma hizi za EMS.
Ehe.
Mm.
Sasa kama unavyofahamu, shirika la posta ni shirika la umma ambalo limekasimiwa pia majukumu ya kuhudumia watu bila kujali tabaka zao, kwa maana ya kwamba kuna wananchi wa kawaida ambao wanamudu kupata huduma kwa gharama nafuu.
Mm.
Sisi tunasema tuna, kwa mfano ukija kwenye usafirishaji tunasema tuna usafirishaji wa kawaida na mtu hana haraka, na kuna wasafirishaji ambao wanasema bwana, mimi kitu changu ni urgent au ni muhimu sana, yani hiki kifike haraka, lakini pia nataka na ushahidi.
Kifike haraka. Mm.
Sasa EMS ni huduma ya haraka ya usafirishaji, lakini iliyoboreshwa kwa ajili ya kukidhi mahitaji yenye umuhimu, tunaita kama premium service, yani expedited mail service, yani ni huduma inayotolewa kwa viwango ambavyo vitamfanya mtu aweze kupata kitu chake kwa haraka, kwa ubora, kwa uhakika, bila shida yoyote.
Mm.
Kwamba mimi niko hapa nataka kupata mzigo wangu, lakini nataka ni utrace, niweze kuufuatilia kidijitali.
Mm.
Kwamba dada unasema mimi nina kazi nyingi, nataka mzigo wangu ufike labda Goba.
Mhm.
Au nataka mzigo wangu ufike Dodoma, lakini nikiuweka hapa au ninawaita mje muuchukue, mkishauchukua, kwa sababu EMS ina namba maalum. Kwa hiyo ukiweka ile namba maalum, we mtumaji na mtumiwa, kwa hiyo anapata taarifa kwamba mzigo wako uko Gairo, uko njiani, mzigo wako uko Dodoma mjini, mzigo wako unakuja
Mm. Mm. Na hiyo anaiangalia wapi?
kwenye kiganja.
Kupitia hiyo app ya shirika la posta. Sawa sawa, ehe.
Hiyo inaitwa kiganjani hiyo.
Ehe.
Track and trace.
Posta Kiganjani, sawa sawa.
Kwa hiyo unaweza kufuatilia. Sasa EMS tutakuja na kampeni maalum ambayo mwenzangu ataieleza vizuri, lakini inakuja, iko njiani.
Mm.
Tunataka wananchi wafurahie kumaliza mwaka kwa kupata huduma za EMS zenye punguzo.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo EMS ni huduma nzuri ya haraka,
Na yenyewe inafanyika ndani na nje ya nchi.
tena ni brandi ya kimataifa, ni brandi ambayo iko chini ya Umoja wa Posta Duniani. Kwa hiyo ukienda Kenya utaikuta EMS, ukienda Uganda utaikuta EMS, ukienda South Africa, ukienda Marekani utaikuta EMS.
Mm.
Kinachotofautiana tu ni nchi, lakini huduma hii ni ya kimataifa. Kwa hiyo iko ndani na nje.
Sawa sawa.
Asante.
Nilikuwa nawaza na hii duka mtandao
Naam. Naam.
na yenyewe inaendaje na utaratibu wake ukoje?
Sawa sawa. Sawa. Na kushukuru kwanza umegusa sehemu ambayo ni ya muhimu sana katika kipindi tulichopo, hasa mwezi huu wa 12 ambao tunasema ni festive season.
Mm. Mm. Yeah.
Duka mtandao ni duka la kidijitali ambapo Shirika la Posta Tanzania limetengeneza platform ambayo wauzaji na wanunuzi wanakutana pamoja.
Mm. Mm.
Tunaweza kulifananisha kipepeo kama duka mtandao, tunaweza kulifananisha labda na AliExpress, eBay, Amazon au Alibaba ambazo ziko mtandaoni.
Mm. Okay. Mm.
Wauzaji wa vitu mbalimbali wameposti maduka yao mule ndani, lakini vile vile wanaposti bidhaa zao mule ndani. Kwa hiyo sisi kama shirika la Posta na ambao ni wasafirishaji wa kongwe ndani na nje ya nchi, tukasema sio tusiishie tu kuwasafirishia wateja wetu bidhaa zao, tuwape na platform ya wao kuweza kuuza.
Mm. Mm.
Leo hii muuzaji wa senene Bukoba aweze kuuza senene zake Italy, aweze kuuza mtengeneza vikapu wa Iringa aweze kuuza vikapu vyake China.
Mm. Mm.
Anavitangaza kwenye duka mtandao la kipepeo moja kwa moja kule China, mtu analiona lile duka, anaona zile bidhaa, ana uwezo wa kununua, na sisi shirika la Posta tunasafirisha mpaka kwa yule mteja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukatengeneza kitu cha namna ile ambacho ni maalum kwa Watanzania, lakini hata wasio Watanzania, kwa sababu ni duka ambalo unaweza kujisajili.
Mm. Mm.
Sisi kama shirika la Posta tutafanya tu verification ya kujua kwamba kweli wewe ni mfanyabiashara, hizo bidhaa unazoziweka mule kwamba kweli ni za kwako.
Mm. Ndio. Mm.
Basi utaweza kuwaona wateja wetu na wateja wataweza kukuona wewe, unaweza kuuziana, mnafanya transactions vizuri.
Mm.
Ni duka ambalo tumelileta kama suluhisho kwenye hiki kipindi ambacho uchumi wetu sasa hivi umejazwa zaidi na masuala ya kidijitali.
Mm. Mm.
Mnunuzi hana muda wa kwenda dukani, lakini vile vile muuza duka naye hana muda wa kumtafuta mnunuzi.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo kupitia haya mambo ya kidijitali au hii platform ya kidijitali, hawa wawili wanakutana na wanaweza kuuziana vizuri kabisa.
Mm.
Ni duka ambalo ni salama na linapatikana katika Platform zote za kidijitali. Kwenye kompyuta utaandika www.kipepeoshop.co.tz, au vile vile kwenye Posta Kiganjani, kwenye App Store au Play Store, kwenye application unatafuta tu application inaitwa Kipepeo, utaiona Kipepeo Shop ambayo imetengenezwa na shirika la Posta Tanzania, Tanzania Post Corporation.
Mm. Mm. Yeah.
Una download, una uwezo wa kufanya vitu vyako vyote pale. Kama wewe ni muuzaji, maana yake utaweza kuregister duka lako, unaweza kuregister bidhaa zako.
Mm. Yeah.
Lakini kama wewe ni mteja, maana yake utaweza kujiregister kama mteja na utaanza kuona maduka yote, utaanza kuona bidhaa zote unanunua.
Mm.
Na kuna bidhaa zote kuanzia viungo vya kupikia chakula, hivi sijui vya chai na nini, ukija kwenye nguo, ukija kwenye electronics, mpaka sasa hivi hizi jezi za timu zetu pendwa ziko mule ndani.
Yeah. Zipo.
Kwa hiyo watu waingie waweze kufaidi kupitia hilo duka mtandao.
Sawa sawa, umegusia usajili, lakini sijajua sasa taratibu zingine zikoje, kwamba labda ulipiaji hivi, gharama na nini.
Naam. Kwa sasa hivi lile duka ni
Mm.
Bure.
bure 100%, usajili ni bure.
Usajili ni
Kwa hiyo maana yake sisi kama shirika la Posta, najua mtazamaji atakuwa anajiuliza kwamba sasa shirika la Posta mnafanyaje kitu cha bure?
Okay. Mm. Mm.
Nimeshasema kwamba wewe unayeuza na wewe unayenunua mkikubaliana mkafanya biashara, sisi Posta tunasafirisha.
Mwisho wa siku mnaweza.
ya, labda niongeze kidogo hapa.
Sawa sawa, eh. Ndio.
Mlengo wa duka letu sio tu bidhaa kutoka nje ziingie kwetu, lakini bidhaa za ndani zitoke huku kwetu ziende masoko ya dunia.
Mm.
Na bahati nzuri kupitia Umoja wa Posta Duniani, kule lugha yoyote Mchina anaweza kupata kikapu cha Iringa akafanya mambo yake kwa kutumia fedha ya Kichina, lakini mtu wetu wa Iringa akapata fedha yake.
Mm.
Maana yake lengo ni kusema sio tu tupokee, lakini pia tupeleke.
Ndio.
Tunapelekaje? Kwa sababu posta inaaminika. Posta inapopeleka au inaposemwa kwamba hii bidhaa imethibitishwa na posta, maanake Wachina hawana mashaka, nchi zingine hawana mashaka.
Mm.
Tunasema lengo letu tupromote basi vya ndani navyo viende nje, wajasiriamali wadogo wadogo ambao wasingeweza kuwa na uwezo wa kupeleka vitu vyao China vikajulikane, basi posta Kipepeo inakupeperusha unaenda China.
Mm. Sawa sawa.
Na mtangazaji, niongezee tu hapo, mnamo mwezi wa 11 tu shirika la Posta tumeongezewa kofia nyingine na Umoja wa Posta Duniani, ambapo tumetunukiwa cheti cha kukidhi vigezo vya kiusalama cha Umoja wa Posta Duniani ambavyo ni vigezo vya kimataifa kabisa.
Na mm. Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo maana yake ni nini?
Mm.
Mzigo wowote ambao unasafirishwa kupitia shirika la Posta Tanzania kwenda nchi yoyote kwenye mtandao wa posta, maana yake hauwezi kutiliwa shaka.
Mm.
Wameshajiridhisha, wamekuja wakatukagua, wakaona jinsi ambavyo tuna treat mizigo, jinsi ambavyo tuna handle mizigo yetu inayoenda nje.
Mm.
Kwa hiyo mizigo ile hakutosikia kwamba mzigo ule umefika nchi yoyote umeharibika au umekataliwa na kurudishwa.
Mm.
Kwa hiyo maana yake hapa nimeonelea kwamba niongezee kwa aliyotangulia kusema mwenzangu hapa kwamba hata wafanyabiashara wanaojiandikisha kwenye duka la Kipepeo, duka letu mtandao, maana yake bidhaa zao wana uhakika kabisa kwamba zitasafirishwa vizuri, kwa sababu sisi tuna uhakika kwamba bidhaa zikitoka kwenye mtandao wetu sisi hakuna kipingamizi huko nje.
Mm. Ndio. Mm.
Tumeaminiwa.
Mmeaminiwa. Umeni preempt, maana nilikuwa nataka yote haya mwisho wa siku nikuulize usalama ukoje.
Kimataifa. Usalama huko sawa sawa.
Basi nafikiri hiyo imefunga kila kitu.
Naam.
Lakini hapa kwenye duka mtandao nimeona pia kuna hili la Swiftpack. Sijui lenyewe likoje.
Aha, Swiftpack.
Eh, eh.
Swiftpack ni huduma yetu ya usafirishaji.
Mm.
Sasa hiyo sasa ndio tunasema hiyo ni funga kazi, kwa sababu ni huduma ya kizawa kabisa, application mpya ambayo tumeileta kwa ajili ya kutoa huduma za usafirishaji kwa njia ya pikipiki, bajaji, magari madogo, lakini sisi tukaenda mbali tukajiongeza kwenye magari makubwa pia.
Huduma ya kizawa.
Nimetoka kuambia kwamba unaweza ukakaa nyumbani, unataka kuhama, unatuita sisi shirika la Posta tunakusafirisha.
Eh. Mhm.
Lakini tukasema kwa nini tusitumie application hii kuwapa kazi na watu wengine kama ambavyo tunafanya kwa wamiliki wa magari madogo na pikipiki na bajaji.
Okay. Mm.
Kwa hiyo hata hao wenye magari makubwa wanajisajili kwenye Swiftpack. Mteja anayetaka usafirishaji ambao unahitaji labda gari ya tani 3, gari ya tani 10, gari ya tani 30, ana request kwenye application ile ya Swiftpack, anapata gari yake, inamhudumia, basi wote tunasonga mbele, tunasonga vizuri kabisa kidijitali kupitia huduma hiyo ya Swiftpack.
Ndio. Mm.
Ni huduma ya kizawa ambayo inapatikana vile vile kama application kwenye App Store na Play Store, ambapo madereva wana uwezo wa kuidownload wakajisajili, Wakatoa huduma ile kwenye mtandao kwa abiria wao, lakini vile vile kwa abiria ambaye anajali gharama, tunamshauri download Swiftpack kwa sababu ina gharama za chini sana, gharama ambazo tunaziita gharama za kizawa, kwa sababu ni huduma ya kizawa, gharama zenyewe vile vile ni za kizawa.
Sawa sawa. Basi sasa kwa kuwa muda wetu nao unatutupa mkono, unaishia, sijajua kama kuna swala la msingi ambalo nimesahau, lakini vivyo nikataka utilie mkazo ili swala la funga mwaka, fungua sanduku. Hapa mna maana gani? Kwamba tunamaliza mwaka tufungue masanduku kwa kupokea mizigo ama kwa namna gani?
Sawa sawa. Hii ni promotion ambayo tumeileta au ni kampeni ambayo tumeileta kwa wananchi tukijua kwamba huu ni mwaka ambao ni mwisho wa mwaka ambapo ni mwezi wa sikukuu, mwezi wa kutumiana, msimu wa zawadi.
Msimu wa zawadi.
Ah, sawa sawa.
Kwa hiyo sasa msimu wa zawadi ni kutumiana tu zawadi.
Kwa hiyo tarehe 26 tuwe na viboksi boksi kule vya kuja kuchukua.
Kwa hiyo sasa maana yake ni kwamba wewe ambaye sanduku lako mambo yametokea hapa katikati yakasababisha usilifungue, basi hakikisha mwaka huu wakati unafunga mwaka unafungua sanduku.
Ewa
Na wewe hata ambaye hauna sanduku kabisa, basi huu mwaka kabla hujaisha, unapofunga mwaka basi hakikisha unafungua sanduku ili sasa hivi vitu visikupite. Bwana vipi, unapatikana sehemu gani? Bwana mimi boksi langu ni namba fulani fulani, basi mzigo unakuja. Sisi tunasafirisha mpaka kwenye eneo lako.
Sawa sawa.
Ndiyo.
Nikawa pia nataka nijue masanduku haya ya barua bado yako ya kutosha?
Naam. Mengi sana ya kutosha.
Sawa sawa. Hilo ilikuwa kwa ajili yangu, lakini na kwa mtazamaji ambaye labda na yeye anatamani kufungua la kwake.
Mengi sana. Ni mengi sana, lakini vile vile tumeendelea kuyaboresha, ambapo sasa hivi tumekuja na sanduku linaitwa Virtual Box. Virtual Box ambayo ni sanduku la
popote.
La kimtandao.
kidijitali ambalo tunasema namba yako ya simu ni sanduku lako la barua. Kwa hiyo vile vile kwenye posta kiganjani unaweza ukasema mimi sihitaji sanduku la barua la kufungua. Mimi namba yangu ya simu ndio hiyo anwani yangu. Kwamba mimi Ferdinand Christian Kabyemela 0713 ngapi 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 ndio anwani yangu. Napatikana nyumba namba fulani, mtaa fulani, postcode namba fulani, mkoa fulani. Basi inakuwa ni anwani tosha.
Kwa hiyo hapo nikitumiwa mzigo inakuwaje? Kupitia ile namba yangu mnaweza kunifikishia?
Kupitia ile namba ya simu tutawasiliana na wewe. Kwanza utajua mzigo unaposafiri.
Okay. Ehe.
Kwa hiyo hata mzigo ukifika, sisi hatujakupigia, wewe mwenyewe unaweza ukatupigia simu. Jamani, mzigo huu umekaribia Kibaha, naomba mjiandae kuniletea mzigo wangu.
Sawa sawa.
Ndio.
Muda umeisha, naomba kwa dakika 2 tu tumsikie mkuu wa masuala ya posta ya kimataifa. Una neno gani la kumalizia kipindi? Lengo zaidi ni kuhamasisha katika haya masuala ya mada yetu ya leo.
Asante sana watazamaji mnaotutazama. Kwa kumalizia mimi niseme tunaposema funga mwaka fungua sanduku, maana yake posta imejipanga kukuhudumia. Tunasema posta delivers better. Experience the new touch.
Asante sana. Basi watazamaji, mpaka hapa tunafikia mwisho. Ikumbuke mada tulikuwa tunazungumzia ni ulipiaji masanduku ya barua na duka mtandao, lakini pamoja na huduma za EMS kama ambavyo tumewasikiliza wageni wetu. Na hapa studio tulikuwa naye Elia Madulesi ambaye ni mkuu wa mawasiliano na mambo ya kimataifa kutoka shirika la Posta Tanzania, akiambatana na Ferdinand Kabyemela ambaye ni mkurugenzi wa masoko na mauzo kutoka shirika la Posta Tanzania. Kuendeshea kipindi hiki mimi ni Dorcas Ramos. Tunarudia sasa hivi taarifa yetu ya habari ya siku ya leo, na baada ya hapo tutarejea tena hapa mezani kuketi na wahariri wa vyombo mbalimbali vya habari. Endelea kuwa nasi.